Sitazitaja hapa. My landlord. And I have the videos, ni vile sikuwa nataka kuipost. I have the videos akinifanyia hizo vitu zote, ni vile sitaki kunini kupost hapa. I will be posting after tushamalizana na yeye, after tumeenda court, tumeenda kila kitu hiyo time. But for now siwezi post guys. Nikipost nitaekelewa niambiwe ni mimi na post on social media and those things. Siwame hapo, siwezi hama. Nikihama kesi itaisha. Siwezi hama. Nikihama kesi itaisha. Like hii dunia iko na malandlord mashetani. Ushaisikia shetani? Malandlord mashetani. Like inhuman. Mashetani tu. Yeah, it's not safe for me. Are you safe? Niko sawa. Si ni kwa nyumba zake bado tuko. Umeenda hosi, nenda asubuhi. Sai jioni singeweza kuenda.
Hey.
Haya.
Yeah. So first and foremost, sema kwanza ni rent ndo shida. Yeah, guys, ni rent ndo shida.
No.
What was nini ndo shida?
Which is not about rent. Rent nilipewa do na kina Jason Josie over 50K.
Kama ulilipa rent, then what is the problem?
Which is not about rent.
No, kama
Imagine hata ako na pesa yangu ya nini? Pesa ya yenye mtu analipanga ya rent before inaitanga aje?
acha nikuulize Kawira, mlikuwa mnakulana na huyo landlord?
Which no, we have never. Even
Okay, nakuuliza then what is the problem?
The problem,
Yeah.
which is nikwambia aje?
Kwani nini kama basi inamaanisha ndio kuna makosa. Kama if you are not telling us what is the problem.
Mwiti naogopa kukuja kuambiwa eti kulienda hivi hivi nikakuja.
Na nani akuambie?
Hao watu wana recordingi.
Wakwambie nini kulienda aje? Nani atakwambia kitu? Unatuambia story what happened ndo ukapigwa. If you're not telling us then you are the problem.
Mwiti, okay. What if niseme hapa nafaa kwenda court, nafaa kwenda nini iko police case. Mwiti nitasema
Okay, kotini utaenda, utawaexplainia, haina shida. Kotini utaenda,
nikwambia hapa TikTok alafu irekodiwe.
hospitali itaenda, but what is the problem? Unatuambia sisi wenye umetuletea story.
Juu people are asking, juu mi hiyo time nilikuwa live then watu wakaniuliza.
Kawira, what happened?
Mwiti, you will not understand me.
I will understand, I swear. I will. So tuambie what is the problem? Talk.
Mwiti, they will record for real.
No, kwani haina shida, acha kirekodiwa, acha haina shida, acha kuepute to record. Acha iputiwe to record, but tell us what happened. We help you.
Acheni kupandisha watu guys. Okay.
Yeah. Tell us, Kawira, you are a victim. Tell us what happened. Tujue tunafanya tunakusaidia aje.
Kawira, Kawira, mambo,
Niambie mama.
ni nini imefanyika?
Nitawaambia tu sijali.
Tuambie kenye unatuambia. Kama you are a victim of nini assault, tell us what is the problem. Pandisha Madam June. Wenye wanasema don't, guys, no. Na plus, for example, acha nikwambie Kawira. Were you sexually, amekuguza mahali? It's okay. Funguka, usioge hata. Enda sahi hata medical. Tell us what happened. Talk. Tukusaidie.
Kawira ameku sexually assault.
Ama ulichukua, ama landlord bwana yenyewe umepatikana na bibi yake.
Mwiti, acha hizo, sikuange like on those.
No, then tell us what happened because at this point but you are the problem basi.
Mwiti,
Yeah. Yes, Madam G.
just don't shout.
Mwiti, unajua nilikuwa live hiyo time ile stuff it happened.
Usishout.
Nilikuwa live, wenye walikuwa live hiyo time, like the first maybe less than 10 minutes, they know what was happening.
Sikia. Okay, Kawira. Kawira, relax.
Okay.
Nini imefanyika? Did he sexually assault you?
Yes, it did.
Because you need to go to the hospital and be checked out. You can't say that you will go tomorrow.
Hapa ukiangalia hapa ni I think nizawaekea video hapa, nimegongwa, damu ilikuwa inamwagika. Hii ni mdomo imefura, nimefura
Okay, Kawira, what happened?
karibu mwili mzima.
Then what happened? Alikuja tu akaanza kukupiga bure.
Alikuwa anataka kukurape.
Kwa nini wazimu?
Alikuwa anakupiga ama alikuwa anajaribu kukurape?
No, he was not raping me.
He was beating you.
He was assaulting you. Why?
For what?
But why?
Kwa hivyo, this is the reason.
Yeah.
Me and my landlord niliongea naye nikamwambia few days ago mi nataka kuhama juu amekataa kutupakia rangi nyumba. Jana akakuja tukasolve kila kitu.
Yeah.
Tukaamua na yeye mi nahama, hata nyumba nahama, nishalipa kila kitu sahii. Landlord leo mi sikukua. Landlord leo akakuja masaa ya saa 8. Mimi hiyo time ashakuja sikukuwa kwa nyumba.
Yeah.
Nikapata like anarusha kila kitu nje. Like vitu zangu karibu zote zimepasuka. Na sasa hiyo mtu ako na 25,000 deposit yangu hajanipatia.
Wait. Yeah. Ulilipa rent ya hii mwezi, Kawira?
Si nimelipa na deposit bado ako nayo.
Ehe.
Deposit yangu, unajua mtu akienda kwa nyumba analipanga nyumba mara mbili.
Okay. Ulikuwa umempea notice prior. Ulikuwa unahama lini? Ulikuwa uhame lini?
Nilikuwa nihame leo.
Ulikuwa uhame leo mbona? Like huwezi pia na landlord nini notice cash jana uhame leo?
Yes. Mi ndo nilikuwa nimemwambia nataka kuhama leo. Juu jana alikuwa huku tukamalizana, akaangalia vitu kama kuna kitu maybe imeharibika, tunakansuliana.
Yeah.
So yeye ako na deposit yangu wa 20 25,000 na alikuwa anataka kunirudishia.
Yeah. Yeah.
Sasa leo akapata like ile time nilikuwa nimemwambia tunahama, hatujahama bado.
Then acha nikwambie Kawira, okay. Okay, siku nini siku okay, you are the victim.
Just sikiza.
Amekuwa assault. Amekuwa assault.
Okay, sikiza.
Okay, aya, endelea.
Sikiza, deposit hajanirudishia.
Yeah.
Saa hizo nimepata vitu zangu, hata like angoje hata mtu amuulize, hata hajanipea hiyo notice. Ni mimi nimemwambia nataka kwenda, ana hiyo notice. Unajua mtu akitaka kunini, huwezi kuja kwa nyumba yangu unarusha vitu zote, unanitusi sijui ni like ni kama ananijua ama kama ni kama maybe kuna mtu amemtuma kwangu, like sielewi. Meza zangu sasa imevunjika, fridge yangu karibu haivunjavunje.
Kawira, nikuulize kama unahama, ulimwambia unahama hiyo nini? Ulilipa rent?
Nilimwambia nahama leo, na mtu akihamanga ndiye anarudishiangwa deposit.
Okay, na but ulilipa rent ya hii mwezi? Ulilipa rent ya hii mwezi?
Si ndio? Si nimelipa? Si of course nilikuwa nimelipa, nikamwambia nataka anirudishie.
Unahama kwa nini na unalipa umelipa rent, Kawira?
Mwiti, kuko hivi, leo ni date 12, mi nalipanga date 1 rent.
Yeah. Yeah. Ehe.
So rent yangu na nikamwambia mi nataka kuhama, tulikuwa na issues na mambo na maji. Nikamwambia sisi kama mambo hakuna maji enough. Nikamwambia mi nataka kuhama.
Yeah. Yeah.
So kuhama kwangu si mambo eti sijalipa rent. Rent nishalipa, mi nalipanga date 1.
Yeah.
So the issue iko hapa, akakuja akatupa vitu zangu.
Nikuulize, bado nijibu swali, Kawira. Ulilipa rent date 1.
Okay, nielewe.
Kwa nini unaambia landlord okay, kwa nini unaambia landlord unalipa oh, kwa nini unahama 12?
Yeah, mi ulipa date 1. Mi ulipa date 1. Nijua hakuna sasa tutakaa kuteseka na maji. Kila time hakuna maji, hakuna maji. Watoto wanateseka kupika ni shinda, kuflash choo ni shinda.
No, no, it doesn't add up.
That's why najaribu kukuelezea.
No, to me doesn't make sense bado. I make sense.
Sikiza, Mwiti, Mwiti, Na sasa utanielewa, hautanielewa, hautanielewa what I'm trying to mean.
Yeah, me no, me ni make sense mpaka saa hii. Ehe.
Kawira, at what point did this man
Okay, you are staying a place yenye mtu hakuna maji. Will you stay there?
Ni maji ama ni rangi?
Mtaendelea kukaa huko? Maji na achana hata rangi na vyoo si shinda. Kitu important hapa ni maji.
Ehe.
Na mimi hata nilimwambia kama una rent yenye nimekupea nirudishie basi deposit yangu. Deposit pekee niende.
No, Kawira, acha nikwambie, first and foremost, huwezi ambia landlord uhame ati unahama ati kesho kesho yake. That it doesn't work like that.
Sikiza, sikiza Mwiti, sikiza.
No. So sikiza kwanza nikwambie.
Alikuja, sikiza Mwiti, alikuja huku jana tuka agree na yeye kuna vitu watu maybe walikuwa wameharibu. Tuka agree na yeye hiyo pesa ya hii mwezi isimamie hizo vitu, na tukahesabu kila kitu, kama ni dirisha plus food, tuka agree kila kitu na tukakansuliana.
Yeah, sasa akakwambia atakurudishia pesa ngapi?
Hajanirudishia. Leo akakuja, sijui kama amelewa, sijui amekunywa nini, akakuja saa 8 hapo.
Yeah.
Sistangu ni alikuwa home, sikuwa home.
Yeah.
Mimi kupata napata anatoa vitu nje. Sasa ile like, mbona unatupatupa vitu zangu nje, what is happening? Akanigonga ngumi, akapasua vitu zangu.
No, guys, no.
Simu yangu yenyewe screen, simu unajua iPhone 15.
Kawira, Kawira, acha nikwambie.
Mwiti, sikiza, sikiza Mwiti, sikiza.
Yeah.
Kitu hata inaniuma hapa, hata si kutoa vitu nje. Hiyo hata ningesolve. Kitu ni kunipiga na kuninua nguo mbele ya watoto. Hiyo hata kama ni ingekuwa makosa gani?
No, hana right ya kukuguza. Hiyo ni kesi ingine tofauti.
Mwiti, that way nakwambia you don't know what is happening.
Hiyo ni kesi ingine tofauti.
And hata the reason ya kukaa hapa saa hii, nilikuwa kwa leo lakini siami, tumetoka polisi saa hii.
Hiyo
Polisi wenyewe hata wanashangaa.
nakwambia hiyo assault ni kesi ingine tofauti. Assault ni kesi ingine tofauti. Lakini Kawira,
Hata achana na hustle, amevunja vitu zangu.
Kawira, kuhama iworkingi hivyo.
Vitu zangu.
It doesn't work like that, Kawira.
Sikiza, hata ingekuwa nini, hata isi kuwa hivyo. Unakuja hata tuseme nilikuwa na hama. Nani ako na ruhusa ya nini ya kunitolea vitu nje, kuvunja vitu zangu, simu yangu screen alinipiga nayo.
Juu ulikuwa umemwambia unahama leo. Unaona nini? Ulikuwa umemwambia unahama leo.
Si ndio? Na sasa nikimwambia nahama leo, sikiza.
So like bado uhami.
Sikiza, akakuja akasema mmeniweka sana, sijui mimi nilikuwa nataka vile mlikuwa mmesema mnahama leo muhame. Sasa shida yake ya kuleta hizo dramas ni eti nilikuwa nimemwambia nahama saa 7 na sikuhama. Hiyo ndio the main issue.
Yeah, no, uko na makosa hapo Kawira. Mimi acha nikwambie. Ulimwambia notice unahama saa 7.
Makosa gani? But Mwiti akakuja nikamwambia nani, nikamwambia Mr. Joy, ngojea mi nitahama by jioni, mtu mwenye anafaa kunibebea vitu amechelewa. So anafaa kuniassault, kunipiga, kuvunja vitu zangu.
No, Cheryl, Cheryl, panda hapa Cheryl, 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 I'm asking if you paid the rent, why are you mbona unahama katikati ya mwezi?
Yes. Sikiza.
Then give the landlord one month notice.
Hiyo sikiza Mwiti.
That is the law.
Mwiti sikiza, sikiza. Sikiza, but tusha agree na yeye. Tusha agree.
Mwiti ni kama wewe uelewi. Kawira, uliacha notice lini?
Jan juzi.
Kutoka hata mwezi ianzie Mwiti, kutoka mwezi ni yeye, unajua nilimwambia nini Mwiti, kutoka mwanzo mwa mwezi ianzie. Nikamwambianga mi nataka kuhama. Akanizungusha akanizungusha hivi akaniambia nakuja tuhesabu. Huyu landlord akaangi Nairobi.
Yeah.
Anakaanga huko side za Hembo. Akanizungusha, saizi ni date 15.
Yeah, alafu kama alilipa rent, sioni like hata akiamua kuhama end month that there's still no problem.
Yeah.
No, but Cheryl, now you know the problem is aliambia landlord nahama leo, anahama leo.
So what is the problem? Okay, Mwiti, Mwiti.
She can change her mind.
Mwiti, what's the problem? Hata nikikataa kuhama, hata kama nimechelewa, si uko na pesa yangu, mbona ukuje uvunje vitu zangu na unichape?
She paid the rent. Yeah, alilipa.
Hata nikisema sihami. So shida yake, the main problem yake ni eti nilichelewa kuenda vile nikamweka hapo, akasema alikaa 4 hours akiwa ananingoja nihame.
Kawira
Kwani ni mimi nilikuwa nimemwambia asimame? Si angeenda ananingoja nikihama ni nampatia funguo, na yeye si ako na rent, pesa yangu ya nini na hajanipea. Hajanipea 25,000 ya rent ya deposit.
Kawira ulisign contract ukiingia kwa hiyo nyumba?
Yeah, I have a contract. Na contract yake inasema hivi, unafaa kulipa nikitaka kuhama aende alete hiyo barua ama mi anitolee hiyo barua. Hata hakunitolea. Tuseme hata alikuwa anataka let's say. Alafu leo kitu ingine Mwiti, ona huyo mtu alikuwa na mambo. Anaanzia kusema eti alikuwa na mtu anataka kuhama. Eti nilimwambia nahama, ashatafuta mtu mwingine.
But ulimpea notice Kawira, ulimpea landlord notice unahama leo.
But sasa okay, nilimpea notice na sijahama. Sasa inafaa akuja anipige na narushe vitu zangu nje juu sijahama. Na anitoe nguo juu ya mbele ya mtoto.
No, assault ni kesi ingine tofauti. Kukupiga nayo hafai. Hiyo ni kesi, hiyo ni police case.
Mwiti, acha nikwambie, unajua Eric, watu walikuwa na chat.
Na vitu zenye amevunja pia hafai, anafaa kulipa.
Mwiti, unajua nitakutumia hizo video ndio uelewe chenye namaanisha hapa wewe.
Sikiza, sikiza, vitu amevunja anafaa kulipa. Assault hiyo ni kesi ingine tofauti.
So hizo ndizo ziko saa hiyo ndo case.
But history ya kuhama, history ya kuhama iko very weird.
Hiyo ndo case saa hii. Hata achana na mambo ya kuhama.
Iko very weird.
Unajua nini? Sahii kitu yenye wana hata polisi niliwaambia mambo na juzi vile nilikuwa nimemuongelesha wakasema hawataki kusikia hizo story. Kitu imehappen ndo wana solve nayo. Okay, why should the landlord anitolee nje vitu na avunje vitu zangu na avunje glass, simu yangu screen ya iPhone 15 is very expensive. Avunje simu yangu, anivunjie meza, karibu anivunjie pia TV.
Alikuwanga na nia ya kukufanyia mambo ingine. But hii ni assault.
Okay, alikuwa na nia ya nini? Alikuwa na nia ya nini?
Sasa kunaenda aje sasa? Kwa sababu mimi kupigwa pia hapana. No, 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 no. Hata kama landlord ni nani, hata kama ulimpea notice na ujama, afai kukupiga.
Akuje nipige, anirushe nguo, simu yangu apasue.
Like hiyo kukupiga nayo hapana.
Nisha report hata vitu zangu zote. Unajua mimi hiyo time akifanya hizo vitu before anzie kunipiga, nilikuwa na record akitoanisha vitu, vile nilimpata akitoanisha, nikaanzia kumchukua video, akirushanisha vitu nikamchukua video, nikaonyesha polisi. So mi like sahii chenye nimepewa hapa, hii ni nini? Iko na 10 pages this one. Hii ndo hii. Hii ndo naenda kesho nayo OC. Just get out baba please. Sawa, shika.
No, kukupiga hapo ameenda too far. Nakuja kesho tunaenda, nakwambia nitamgonga huyo landlord yenu, nitamkanyaga. Anaishi wapi?
Mi sijui hata sijui wapi.
Nakwambia kesho tunakuja vita na mimi na watu wangu wa Lang'ata na kina Patelo. Mwambie atajua ajui. Anakupigia nini? Kwani wewe ni mtoto wake?
Acha let me nini? Sijui kama acha nikuonyeshe vile iko. This is the yenye nimepewa. Acha ni nini ni ya police. This one.
Hiyo inaitwa P3 form.
This one. Iko hapa.
Utaenda ugagiwe na daktari.
Naona hiyo ni assault. Nimekwambia ni assault.
Mwiti, unajua polisi wanilimpata hapa, kichwa yenyewe imetoka damu mingi sana. Alafu mguu imefura, alafu amenipiga hapa nyuma.
Nikuulize, huyo landlord anaishi wapi huyo landlord? Anaishi wapi?
Mi sijui mahali anaishi, nasikianga anaishi side ya Embu.
Kawira na hukumfanyia kitu
Like ametoka Embu kuja
Si unajua vile nimefura matako hapa nyuma vile alinigongesha ukuta.
before akuchape.
Walai Mwiti, kama si vile nilipiga simu mtu akakimbia hapa ningekuwa nimekufa wewe.
anagongesha mwanamke, ni mzee, ni mbaba mzee ama ni anakaaje? Ni mzee ama ni kijana?
Ni mzee, mzee ako na nguvu.
Tungemgonga ngumi anguke huko atoke huko, alikuwa peke yake.
Sasa mimi nagonga aje mwanaume?
Si ungemgonga kamzee kana kupiga aje na wewe?
Nagonga aje mwanaume?
Ungemgonga teke atoke huko kwa gate zake, apite na gate yake huko. Mzee anakugonga aje? Kama baba kakona kana aje?
Mwiti, huyu ni mtu ako na nguvu kuniliko, mi siwezi mgonga.
Like no, akona ni mzee ako aje, akona nywele za white ama ako aje?
Nitakutumia video muangalie WhatsApp.
Nakwambia ungemwekelea elbow kapa moja, hata wewe ni nini unagonga kwa hata hatuhami kwa hii nyumba, wacha tu usiame, hatuhami kwa hii nyumba.
Mwiti, utulie.
Ni mamangu ameniambia
Ah.
Kawira, acha nikuulize, ulikuwa na anything na yeye, like any kubishana na yeye before akupige?
nisihame, eh? Okay, ilikuwa ile like Sherry, huwezi ona mtu akiharibu vitu zako, ameharibu pesa.
No, Kawira lazima alitusi landlord.
Tulikuwa tunabishana of course.
Cheryl,
Wala.
Imagine unaona vitu zako.
asira ni ya Meru.
Tusikie Mwiti.
No babes, acha nikutetee. Okay, najua lazima ulimwongelesha vibaya.
There is no way unaangalia vitu zako zikiharibika. Mi nilikuwa of course namuongelesha, najaribu kumuongelesha.
Eh, lazima alimwongelesha vibaya Cheryl.
Anaharibu vitu zangu za hizo vitu nimeteseka nikizitafuta.
Hasira ni ya Meru.
Ai,
Mwiti, una support ama unatuchekesha?
Ah, hebu shukisha huyu kwanza, niliona matiti zake zimeanguka huko chini kwa nani.
Ai,
Shukisha usongea na konga kila mahali kama nini.
by the way, acha jokes. Huyu naye nani amempandisha?
wachana.
Nani amempandisha?
Niliona zimeanguka matiti zake kwa meno.
Nakuuliza labda umemtafuta
By the way, Mwiti, unajua hiyo time kama si nilipigia Kanyari akatuma mtu mmoja, ningekufa walai bila huyu mtu alikuwa anataka kuniua.
Zinaanguka kama nini.
Walai bila kama sikupigia mzae akatumana mtu mmoja.
Peke yake. Alikuwa peke yake.
Eh, alikuwa peke yake.
Yaani ni nini ungemwekelea? Si ungemwekelea moja, kwani watoto walikuwa wapi ama vijana?
Mtoto alikuwa analia. Sasa watafanya nini?
Wanalilia nini ule kijana ule first born ako wapi? Nimfunze na Jeremy, ita huyo Jeremy.
Jeremy, kuja.
Ita summon Jeremy, summon my first son.
Najua Morenji alikuwa ameshika kakisu anataka kumdunga,
Mwiti,
Umempatia keki
nikamwambia hapana. Ingekuwa
Angemdunga moja ya matako penye atapona, kwani iko nini?
Kawira, as long as haukumfanyia anything before akupige.
Si ni self defense.
unaitwa na Mwiti. Unaitwa na Mwiti.
Jeremy, wewe nakuuliza mamako anapigwa wewe ukiwa wapi?
Hmm?
Unapigwa na kamzee mbona? Wewe nataka kukupeleka taekwondo, wewe nakupeleka taekwondo ama boxing. Unaona nini na ukuli vizuri ama ni nini? Mbona unakamwilika kupigana? Nikuulize mamako anapigwa ukifanya nini? Hebu kuja unieleze kababa. Nikuulize ni nini ilifanyika? Kawira alitusi landlord.
Eh?
Mama alitusi landlord.
Hapana.
Nini ilifanyika? Hebu nieleze wewe.
Huyo landlord alikuja
Yeah.
akaanza kutoa vitu nje.
Ehe.
Mama akamwambia asiguze friji yake.
Ehe.
Sasa hiyo masaa yenye mama alienda kumzuia, ndio sasa alimpiga hapo.
Yeah. Na ndo akampiga. Sasa alikuwa ameenda kumzuia asitoe nini vitu nini asirushe.
Unajua alikuwa anarusha vitu Mwiti, singetaka arushe French iharibike. Unajua akirusha vile alikuwa anarusha vitu zingine kama meza imepasuka, vitanda zenyewe za watoto zimepasuka, mattress Mwiti ya watoto amerarua. Like huyo mtu sijui
Amerarua mattress mpaka ya watoto.
amerarua mattress ya watoto. Like huyo mtu sijui karibu hata unaona yule mtoto wa 3 months karibu amgonge hapo na viti.
Atanunua hizo vitu. Hizo vitu atanunua Kawira. Atanunua. Sasa hizo vitu ziko wapi? Hizo vitu ziko wapi Kawira?
Ziko hapa, naweza kuonyesha.
Haya ni sawa. Kitu tunakuja tunaenda polisi. Tunaenda polisi nazo.
Naweza kuonyesha ziko hapa zote.
Hizo vitu lazima atanunua. Atazinunua. Wewe usijali, wewe nyamaza. Tunaenda police station na hizo vitu. Hizo vitu venye ziko hivyo. Hata usiende zenye ameharibu zote atanunua. Na hatuami na kwanza asicheze, tuna occupy hii nyumba sisi TikTokers wote.
Hebu mwende mkuje na hizo mattress zenye alirarua.
Akicheza tuna occupy na tunakuja kufanya bash huku.
By the way, naweza waonyesha meza zenyewe alipasuanisha.
Asilete ujinga.
Simu yangu yenyewe ya iPhone imepasuka saa hii kioo ya ndani.
Mimi na TikTokers.
TikTokers wa gani?
Akicheza tuna occupy hii nyumba na tulipi rent hizo masiku zote. Kwa nini anafanya hivyo? Kwa nini anakupiga kwani ni nani?
Kawira, so the reason alikuchapa ni juu ulikata au kuhama the day ulisema unahama.
Na imagine nikamwambia polite. Nilimwambia na hama na nikamwambia ningoja until maybe 2 hours nikue huyo mtu wa gari ashafika.
Si hata the day, yani ni hours tu.
Ni hours. Hata polisi wenyewe wanashangaa huyu mtu wa aina gani, like wanashangaa.
Kawira, Kawira,
Umeama.
Hebu enda uniletee hizo speaker zenye nani Kendi alirudi nazo. By the amepasuanisha vitu karibu zote. Acha niwaonyeshe vile nyumba iko. Acha niwaonyeshe.
Anaweza kuwa alikuwa amesha kuombaomba vitu ukakataa na
Tuone.
Unaona? Mwiti sasa ndo nimeingiza mattress. Hii ni room ile ya mtoto inakuanga na kila kitu. Hii ni room ya watoi. Hizi hebu hapana, si ni vitanda alituanisha.
Kitanda iko wapi?
Hii ni room, ni sasa wameingiza.
Kitanda ili
Hebu lete light.
Guy.
Angalia Mwiti.
Sasa watalala wapi?
Hizi vitu zote, angalia mattress ya watoto alikuja akararuanisha zote. Hizi ni mattress. Hizi ni vitanda zenye alikuwa anaenda akinini akipiganisha. Ziko hizo speakers.
Lakini Kawira, tuambie ukweli, ni nini ilimtrigger?
ama
Like huyo mtu ni kama anavutanga bangi sijui nini.
No, Kawira alimtusi.
Unaona meza?
Mimi najua hiyo.
Mbona mtu akupige tu bure?
ama alikuja mpaka kupigia makelele.
Unaona meza? Ashapasuanisha. Ndio hii meza alipasuanisha.
It makes sense.
Unaona viti hata zingine ziko huko nje viti.
Huyu alikuwa wapi?
Ni sasa walikuwa anaingiza.
Ay.
Onyesha
peke yake ama alikuja na mabodyguard.
Alikuwa anatoa peke yake.
Na hizo masaa zote za kutoa peke yake si mungemgonga.
hiyo masaa.
Na si hiyo time ndo nilikuwa live Mwiti. Unajua wewe hukuwa live asubuhi, live yangu nilikuwa live hiyo time akifanya hizo vitu. Hizo yufa tumetoka nazo kwa polisi sasa wakasema alipasuanisha zote hizi.
Atalipa. Weche nikwambie Kawira, hizo hata tuami usiame hapo. Hiyo vitu zako utalipwa.
Nimeambiwa nisiame na polisi. Unaona vitu zangu zote alipasua zote.
Ay, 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 ay.
Na useme unataka 300K, akupe
Asubuhi masaa ya saa 8.
Sema hii ni 300K hata pesa.
300.
Sema usiame kwa hiyo nyumba. Kaa hapo mpaka ulipwe hizi vitu.
Nimeambiwa na polisi nisiame.
Ai, this is so wrong.
Sasa nitaama aje? Nikiama kesi yangu itaisha. Siwezi ama. Amenipiga. Akavunja vitu zangu. Akanini watoto, akapasua matri za watoto.
Ni landlord ama caretaker?
Ni landlord.
Wakatraumatize watoto.
Landlord, ni landlord mwenyewe, huyo si caretaker.
Kwani landlord siku hizi wanapiga watu waki, mimi naweza mnyorosha.
Lakini
Mimi sindi.
Unajua kama
aki nakwambia, si ndio nakwambia Kawira ungemwekelea teke na nikamzee.
Ningemvuruta makende, hiyo makende ni twist.
Nakwambia ungemuuma hata na meno kama hata nikukua kuue. Mimi ungemshika kangoja kataona, acha nikuje ama nikuje niishi huku na nyinyi. Najua hii nyumba inataka baba, inataka dadi. Nyumba inataka dadi. Ama
Hobiko
Oya,
nikuje niishi huku na nyinyi.
hiyo
Mwiti
simu.
Mwiti malizana na Patelo kwanza.
Kwani usilete stori za
Elo si tatu.
Sorry.
No, ninaambia Mwiti ako kwa kesi ingine kwanza, ngoja amalize ile ingine kwanza na yeye.
Sasa Kawira, mmeshapika kweli?
Usiwaletee shida ingine.
Mmepika?
Precious anapika do hiyo ombi.
Hebu ombi. Ah, hiyo ndio ombi uliandikiwa.
Haki uko.
Mwiti acha kujoke.
Sasa nikuulize Kawira.
Mwiti unajua nimeumia. Mwiti by the way nimeumia vibaya.
Kawira,
Acha kujoke. Stop joking.
no,
Tomorrow, it's okay.
Na Mwiti siwe Kawira ache kuteseka hivi
Kawira, sasa are you safe
I'll
surely.
hapo hivi?
come tomorrow.
Mwiti.
Are you safe kama aliwapiga saa zile na bado mko hapo?
Mwiti.
Nikidadi toa ujinga hapa.
Haizi rudi.
Kuna time si ya jokes by the way.
Hey.
Acha kujoke hapa.
Mtu unaenda aje kesho? Si ungeenda leo? Unaenda aje kesho? Watalala aje leo usiku peke yao?
Bado ni mapema, mtu aende saa hii.
Ndio nashangaa he might come back anytime.
Hata naweza kuja anytime.
Eh,
This is so wrong.
Akikuja nishawaambia.
Ama tembea na kisu. Tembea na
Akikuja
atalala aje peke yake?
kisu
apike.
No, umefunga gate.
Kawira, chukua kisu uweke kwa nini.
Eh, gate tumefunga lakini anakuanga na funguo.
Na aliingia aje kama mlikuwa mmefunga gate?
Pia alifunguliwa. Si of course
Si ni kwake.
Oh,
nani landlord akikuja si lazima mfungulie.
Si ni landlord. Mwiti nawe, si ni landlord, si ni kwake, anaingia vile anataka.
guy. Lakini najua lazima babes ulimtusi.
Sasa hata hiyo usiku leo mtalala aje
Babes, lakini
Kwa babe, lakini unaweza aje ona mtu akipasua vitu zake unyamaze?
peke yenu?
ya najua ulimtusi, si ndio?
Mimi sikumtusi, siwezi sema ni mtusi, but nilikuwa na bishana na yeye aache kunini kutoa vitu zangu. Anatoa za nini?
Eh, hapo kakubishana, labda niambia hasira zikapanda.
Kawira, hebu ambia mtoto aende. Ambia mtoto atoke hapo.
Naomba baba utoke hapa. Umeoga? Eh?
Nikuulize, ulikuwa unaama uende wapi?
Si niame nyumba ingine. Mi hata nilikuwa nisha
Aya, nyumba gani? Ulikuwa na nyumba ingine?
eh
Wapi?
hapa tu si mbali na hapa mahali niko. Juu ya siwezi enda mbali juu ya watoto shule Mwiti.
Mimi sio, me it doesn't add up. His story doesn't add up.
Guy, imagine Mwiti.
Ni ulikuwa kwa relationship na huyo landlord.
Alafu hebu nikuulize
Guy, sasa naweza kuja kuwa aje na landlord kama huyo?
Sema ulicheat landlord. Sema ulicheat
Mwiti
Kawira,
landlord.
siwezi. Mwiti acha ujinga.
Kawira,
Sasa mtu hata sijui
Kawira, ule mtu mwenyewe, ule mtu Kanyari ametuma ameenda,
ashaenda huyo ni alinipeleka huko nini police station. Unajua walai karibu nikufe. We. Mwiti by the way unaweka jokes. Hebu nitakutumia video saa hii.
No, lakini Kawira, mimi
Nitakuwekea video saa hii WhatsApp Mwiti utaangalia.
Kawira,
Eh?
Kawira, what I can tell you my sister, leo msilale peke yenu, lazima ukuwe na mtu,
Sasa mtu mgani?
hata kama ni Kanyari, hata Kanyari akutafutie mtu,
Sasa Kanyari.
Ulienda kulala wapi?
hata kama ni atakuja wakaishe.
Usikuwe mjinga Bonita, usidisrespect Kanyari hapa. Kama si Kanyari sahii ningekuwa nimekufa wewe Ghasia.
Anasema akutafutie mtu mwenye atakaa hapo na nyinyi.
Sasa anakuja aje kuniambia Kanyari. Kanyari, yes, he was there for me when no one was there. Even Mwiti was not there for me nikikufa leo. He was there for me and I respect him.
lakini Mwiti atakuja. Mwiti wewe si utoke na wewe uende ukaangalie.
No, like kuna amekataa Kanyari was not there for you. Ala.
He was there for me. Ah, ni eti unajua anamdisrespect akisema hivyo.
Okay. Si basi mwambie akuja alale akuprotect. Si tunakwambia utafute mtu basi chukua Kanyari umlale na yeye leo akuprotect.
Amana Siwe ukuje ni protect.
Ai. Na hakuna mtu amekwambia ati Kanyari hajakusaidia.
Wewe nyamaza, uko wapi?
Mbona unakasirikia watu?
Ulikuwa wapi? Ulikuwa wapi bibi yako akipigwa?
Ala.
Ulikuwa wapi?
Na yeye. So ni bibi ya Kanyari, si umesema Kanyari was there for you.
Ukuje umpige basi.
Si ungeambia Kanyari, ungeambia sugar daddy.
Yeah, he was there for me.
Si ungeambia sugar daddy wako.
Wewe ulikuwa wapi? Wewe si ulikuwa kwa blanketi nikipigwa, nikiumiza.
Nakwambia si ungeambia sugar daddy.
Angalia saa hii. Angalia lips zangu.
Hata sijui kwa nini hakung'oa meno moja.
By the Mwiti, meno ina shake. Meno ina shake. Wallahi.
Pole Kawira.
By the way, Mwiti is a very serious thing. Usikuje kujoka hapa.
It's wrong. Anye ni assault. But anyway, but sasa unajua hata unajua kitu ambaye tutadu. Honestly, sasa tutaduaje? Sheryl, lazima utasaidia aje
Ulikuwa unataka kujua ufanye nini?
Ah, bora asha report kwa polisi.
Sheryl? Eh, sasa si polisi ndo watakusaidia tu. Unajua sasa at the same time hapa si police station.
Keep evidence zote.
Ajua mimi nda make two jokes.
Lakini
Unajua we'll do nothing about it.
Mwiti, usikuange jokes na kila kitu by the way.
Yeah.
Na sasa hiyo nyumba ingine, sasa hiyo nyumba ingine ulikuwa umewaambia unahama leo,
Usikuange na jokes. Eh, na hata nishalipa kila kitu.
ulilipa rent na deposit?
Si of course huwezi ingia nyumba bila nini, lakini huyo ni mtaona mambo mingi.
But sasa itabidi umwambie auhami saa hizi,
Eh, nitamwambia lakini kwanza
akupatie juu sasa utalipa nyumba mbili at a go, unalipa hii na unalipa huko.
atataka hata sijui, wacha nione kwa acha nishughulike kwanza na mambo na huyu mwanaume mjinga kwanza.
Juu ukihama hapo ujue utalipwa hizo vitu.
Alitumiwa rent na akakula. Landlord si fala, alikuja kutoa vitu nje ba Madam June.
Sasa ulipe basi kama
Eh?
Na kwambia landlord si mjinga, Kawira alikula rent, ndo alikuwa anarukaruka huko kwa Basha Cartoon nayo.
sikulipa, nipe pesa basi. Sasa Mwiti, achanga ujinga by the way.
Maana hajui sasa.
Okay, nilipe lipa basi kama sikulipa.
Kwa so landlord ametoka Embu akakuja mpaka Nairobi kuhamisha Kawira.
Okay.
Anatuona sisi ni wajinga.
Okay, kama sikulipa rent, hiyo ndo inafanya anipige na apasue vitu zangu.
Eh. Okay.
Does the law say that?
Lakini kuna kitu ilitrigger.
Does any law say that?
Kwa nini hakukupiga last month? Kwa nini hakukupiga hiyo mwezi ingine?
Okay, nimeuliza Mwiti.
Of course there is something amekupigia this time.
Nimeuliza hata mtu tuseme mtu mwingine akose kulipa rent, utaenda upige mtu na urushe vitu zake nje juu amekosa. There is law.
Assault. Hiyo ni kesi ingine tofauti.
Okay, that is the case now.
But hii mambo ya rent, kuna kitu hapo, kuna situation, kuna inatuficha. Hii mambo ya rent unahama katikati ya mwezi, there is something.
Mwiti,
Kuna kitu tu hapo inatuficha.
what is that mean?
Na manga 12.
Kwani hizo vituko? Okay, okay, umesema ni rent.
Nikuulize, Sheryl, hata unaweza ama 12.
Silipe basi hiyo rent. Silipe basi hata ya miezi 2.
Ala. Something is not right. Something is not right hapa kwa hii situation.
Mwiti, achanga ujinga.
Mwiti, unaweza pata walirushiana words before ampige.
Achanga ujinga. Mwiti, fanya hivi, kesho
By the way.
Unajua ona, ndio nilikuwa ndio nilikuwa nakuuliza
nikienda kwa nini kwa lawyer, ukuje tuendanishe usikie the whole story by the way.
Yeah.
Kawira, ndio nilikuwa
Ukuje. By the way
Yeah.
nakuuliza Kawira, nilikuwa nakuuliza aje, umesema ulikuwa umelipa rent by first na bado kuna deposit.
ukuje. Yes. Yes, mi nalipanga first.
Haya, we mwenyewe ndio ulipigia landlord ukamwambia akuje muhesabu vitu, unahama leo.
Yeah. Akukuja hiyo time, tulikuwa tumehesabiana, tulikuwa tumehesabu akuje nini, akuje hiyo first. Nilikuwa nimemwambia akuje tuhesabu.
Eh,
Akaniambia juu kuna huku kwetu kuna kuanga na watu kama hao watu wa area wanaitangwa aje?
wazee 10.
Eh, nyumba kumi. Kuna mama wa nyumba kumi alikuwa hapo nikirenti hii nyumba. Sasa kukuja huyo bwana, huyo mama ni kama like walikuwa wanataka.